Kuna hii roho nataka kuikemea. Sijui ni jana ama ni juzi, huyu bishop anaitwa Margaret Wanjiru wa GM Ministries. Kuna mambo nataka ni dada yangu nikwambie, nikurekebishe, nikukemee na nikwambie kile utafanya badala ya kufanya mambo mengi ambayo haitakupatia matokeo. Mwaka wa 2004 nilikuja kwako, nilikuwa nimetoka Karura Forest kuomba na Mungu akazungumza nami. Huo wakati, go on record Kenyans, Mama Margaret Wanjiru, GM Ministries, Jesus is alive, the glory is here. It was your slogan. And about true, during that time, God started to lift your horn. God started to elevate you. And God spoke to me. I was praying at Karura Forest. And straight, because of sijaanza kupeleka maujumbe leo. Nilianzanga kitambo, ni vile hamkuwa mnanijua. Margaret, can you recall this face? But I will tell you what I told you and what you did and what you said. Ulikuwa umetoka pale Mang Hotel, umepata sasa pale Haile Selassie. Hizo hiyo nyumba ya kwanza ukakaa ukapata hiyo ingine. Ilikuwa ni wakati wa Pastor Higa na kina Pastor Roda. Can you remember them? Mama Bishop Margaret Wanjiru, Pastor Higa and the Bishop and nini Pastor Roda ndio walikuwa wasaidizi wako. Kama kawaida nilibook appointment kukuona. Nilikuwa nimetoka kule Karura Forest. I was carrying my Bible and a small bag because of staying so much a long time in the bush, seeking the face of God. For God called me at the age of 8 years. And I've been seeking the face of God concerning many things, concerning my generation, ikiwemo taifa langu, ikiwemo injili katika taifa letu, ikiweko swala ya revival. God sent me to you and I came. I booked the appointment. Siku ya kwanza haikuwezekana, ya pili haikuwezekana. I was patient enough. I could sleep there in the church waiting for the appointed time because God sent me to you. When it true, the glory was there. When everybody, every news, everything, ilikuwa watu wanaangalia pale kwako. Very serious. You were very committed in the ministry. And I came that time, you could be preaching and just telling people, unajua yule mwanaume nilikuwa amenioa anashindia kuniambia turudiane, na mimi sitaki, maana atanitoa katika mapenzi ya Bwana. Hata kuna wengine wananioa, wanataka kunioa na mimi sitaki, maana ninataka tu nifanye kazi ya Bwana. Ilikuwa hicho kipindi, hata ulikuwa unaihubiri unaisema hadharani. But God sent me to you and he told me, go and tell that my servant, my daughter, to get married, to accept to have a man in his life. For I want to perfect that which concerns our life. It was Psalms 138 verses 8. When I entered your office, true, I was like a suspect. Because many times when God wants to send to want to send a person, a messenger to his people, there are other times God will send you people not of your class, if unaweza kuiongea. Nilikuja kwako na ujumbe nikakwambia Mungu ameniambia anataka akamilishe yanayohusu maisha yako, na hii swala kuhusu aidha urudi kwa bwana yako ama wale wanakuposa ukubali wakuoe. Nikakwambia kwamba kubali uingie kwa ndoa, otherwise nikakwambia Mungu Ameniambia ukiendelea hivyo itafika wakati uondoke katika imani hiyo, ikiwa swala moja ya kutoka nje ya mapenzi ya Bwana. Ukikataa kuwa na mboma yako. Ukaniuliza, kuna kitu ingine mpaka uliuliza one of nini, wale attendants walikuwa pale, ukauliza na huyu ametoka wapi? Na ni kwa nini mnaachilia watu wa aina hii waingia kwa ofisi yangu? Maana wakati huo sababu ya kukaa kwa msitu nilikuwa mandevu imeshikana, nimetoka kule, maana kule msituni hakuna mambo mengine, ni kusema Yesu niokoe, Yesu uliniita, ni kusema Roho Mtakatifu unasema nini, unanielekeza wapi? Ilikuwa ni hizo nyakati wale mnaendanga msituni. I came to you and one another attendant of yours akakwambia hivi, "Ma'am, hebu sikiza tu vile anakwambia yote please," because ulikuwa umeuliza security officers wako wapi, auelewi huyo mtu ameingia hapa aje. It is like wakati mtu anakuja kwetu, watu wa Mungu ama hebu watu wa Mungu niseme, yaani itakuanga Mungu ni mwema wakati unakuja kuambiwa utabarikiwa, utainuliwa, utamuona Mungu. Mungu amesema utajenga manyumba 20, utaendesha magari mazuri. Yaani huo wakati ndio Mungu anakuanga mzuri, na Mungu akitumana aje aturekebishe, atuonye, atukemee, atutaki huyo Mungu. Hapana, itabidi tubadilishe nia zetu. Jambo ingine nilikuambia, nikakwambia Mungu ameniambia amekuita kutoa dhabihu katika madhabahu yake na usiingie kabisa, maana kuna wingu inakuja, kuna mtego uko mbele, uondoke utake kuwa mwanasiasa. Ni kitambo kiasi. Nimeshangaa na neno la Bwana ambayo inasema Joshua aliwaita wana wa Israeli, I think ni 23, either 24 ama 23. Pale Joshua aliita wana wa Israeli na akawaambia kujeni hapa, na akawauliza swali moja ambayo hata mimi nilishangaa kuona yale mambo Mungu aliniambia kwako ikianza kutimia. Nilikwambia mambo matatu nilipokuja kwako. Three things nilikwambia. Nilikwambia kwamba ingia kwa boma, ama kubali kuwa na mwanaume anaitwa mzee wako, baba ya watoto wako, na Mungu atakuimarisha katika huduma. Tena nikakwambia katika macho ya kiroho kuna mtego mbele, utake kuwa mwanasiasa, uache kazi ya madhabahu, na siyakuita. Kwa hiyo enda ufanye kazi yangu. On that juncture uliniambia, ulisema uitiwe security men before they came, as you saw, I gave you the last what God told me. If you hearken to his voice, his glory will continue to shine over your life, and you will end like one of the ladies waliompendeza Bwana, kina Dorcas. Nilikwambia wanawake wengi in a fraction of a time, maana tayari ulikuwa umesema security waendewe nje wakuja kutoa mimi, maana huoni ni Mungu gani? Mungu akiongelesha watu kama mimi lazima akuongeleshe. I told you I'm an apostle of Jesus Christ. I have been praying for revival and God has sent me to you. And I told you, if you don't hearken to what I've told you, you will approach days when tears will be your food, when reproach will be your clothing. I heard you the other day, wakati watu wanakuja pale Inasemekana kuna sehemu fulani imebomolewa ya pale umenunua. Kuna ukweli, wana Kenya, nataka mnisikie. Kenyans, stop being ignorant. I know Margaret, umehubiri Injili, kuna watu wameokoka. Hata mimi nilikujanga kwa mikesha yako, nilikujanga Uhuru Park ukihubiri. Very good sister you are. But the truth is you have deviated. Come back on the track. And that is why I stand here kukanusha haya maneno. Wakati haya mambo yametendeka, haraka haraka tu unainuka unaanza kusema, unajua hii ni serikali iko ndani ndio inanionea, niliikambenia nikafanya nini, alafu unaanza kutoa maneno ya laana kama tu kile kisasi cha nyoka. Out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Ninasema hivi, hata leo hii Wakenya wote, hata yule rais ambaye nilitumwa kwake amekalia kiti, Dr. Samuel William Samoei Ruto, hata saa hii aseme nishikwe na niteswe, hakuna vile naweza msimama na niseme Mungu hakunituma kwako, ati nimwambie ndile nilitembea kutoka Makueni nikakuja mguu Nairobi na watoto wangu tunalia barabarani na tukakuja tunakuombea na tukasema wewe ndio the chosen vessel, tukaelekeza watu wa kupigia kura. Ninasema aje, matters pertaining our nation Kenya haina uhusiano na matatizo yangu ya kibinafsi ama ya hata hapa katika huduma, haina chochote. Kila Mungu alisema kuhusu taifa la Kenya kitatimia. Kila Mungu alisema kuhusu serikali ile iko kitatimia, kama watatunza maagizo ya Bwana. Kwa hivyo ninakatana na wewe. Kuna wale wanakufariji, dada yangu, wanakwambia unajua, nilisikia ukiapa ukisema saa hii utakiona Ruto, utakiona na serikali yako sasa nini. Ninakwambia hivi, you cannot change the plan of God for good for this nation. It is you to come back on the way. You know where you lost your first love. This is just a sign of what I told you. Come back to Jesus. Come back to the altar and consider what I told you those days. You were called to burn incense in the altar. You have defiled the altar of the Lord. You are living yani maisha naweza kuita double standards. Kuna wakati ulikuwa ODM, unaleta mpaka Raila kule kwa madhabahu yako, anayesemanga kila wakati yeye ni nyoka nyeusi, anayesema atamaliza kasumba ya Wakristo, anayesema Mungu ukonchua mfua. Margaret Wanjiru, you have become a double-minded sister. Come back. Na wale wengine kama wewe, haitakuwa ukiona serikali inaamka na mambo kama yale ya ubomoaji, ni kama ule ubomoaji ulikuwa pale Lukenya, pale Mavoko, ni kwetu Ukambani, lakini ukweli ndio huu. Shamba hiyo ya pale Mavoko ni public land and you all know that, but because you don't want to hear the truth, everybody will try to rise up na propaganda zake. Sio gavana, sio kina Kalonzo, sio wale watu, hata wale wachungaji mlikuwa mmejenga makanisa pale katika Mavoko, sijui land ile mnasema ilikuwa ya nini, ya inaitwaje hii cement, Portland. Mnajua kabisa it was a public land na mmefahamia vile haistahili kufahamiwa. But when the time came to put things in order, mnaamka tu mnaongea kile mnataka kuongea. Nanyi wachungaji wale mlikuwa na makanisa pale, niliwaona mnasimama mnaanza tu kusema out of emotions, mnaanza kusema unajua hii serikali na ilaaniwe na ifanye nini. Listen me carefully. As a man who was sent by God, everybody saw me Everybody heard me very clearly. Kenya Kwanza government is there because God wanted it to be there. Haikuwa makubaliano mwa mwanadamu yoyote. Wewe ambaye unasikia saa hii ati it's like utaanza sasa kuinuka uanze kusema unajua next time. Na ndio Daktari Samuel William Ruto na kuonya, haya ndio mambo unategwa nayo pale mbele. Mtu kama Kalonzo kuna zile vitu atasimama nazo na baadhi yake ndio hii. Maana Kalonzo will come as an angel of light in quotes. Saa hii comparison yako ilikuwa ni Raila ambaye anajulikana kabisa, yeye na Mungu ni kama maji na mafuta, yeye na kanisa ni kama maji na mafuta, mambo ya Mungu hataki. Lakini sasa Kalonzo anakuja as an angel of light. But listen to me, hata wale mnataka kuanza kampeni mapema, anzeni kufanya. But listen to me, mpaka 2027 God what say, kile kinaweza fupisha maisha ya hii serikali ni kimoja tu, waondoke katika kile Mungu anataka wafanye. Hiyo peke yake ndio inaweza kuwaondoa kabla ya 2027. Nashangaa wengine wanaanza kuongea mambo ya 2032, 2027, nani atakuwa rais? Our God is not a God of confusion. Don't operate in emotions, my brothers and my sisters. Right now we have got some work to do. Hata yule alikuwa na talanta aliwaambia, nimeenda na nikikuja nitakuja kufanya hesabu na nyinyi nikipata. Na alipokuja aliyekuwa kama Ruto atafanya kazi nzuri na afanye kile kiko ndani ya moyo wa Mungu, by 2027 God will bring him back again. So Bishop Margaret Wanjiru, nilipokuja kwako, nilipokuambia haya maneno, uliamrisha wale walinzi, wadada wengine pale wakaanza kuongea na lugha mpya na wakasema kwamba shetani ashindwe, ngoma uroto, because according to you Mungu angetumia mtu kama mimi. Naulizwa natoka wapi, nikasema nimekuwa Karura 40 days nikiomba, na Mungu akaniambia amenituma kwako. Ni kwa nini mnaona kwamba Mungu ni kama wanadamu? Mungu hadhihakiwi. Wale mnanisikia, Mungu akikwambia jambo usibishane na yeye. Ukisikia neno imehubiriwa, hata kama huyu mtu umpendi, na usikie ushawishi ndani ya moyo wako, maana wakati wote Roho Mtakatifu ataweka ushawishi kwamba ni mimi. Nakumbuka mwaka jana kuna watu wawili walinipigia simu